Kwa hiyo hakuna jipya katika dunia hii, kasoro yote alishafundishwa. Hii kutofautisha kwa sisi dini hii sekula, mpaka haya mambo madogo madogo tunaambiwa wamevumbua wao, umefanywa sisi summun bukmun umyun fahum la yabsirun. Kwa hiyo kila tunachokisoma sasa hivi ni kitukuu cha maneno yale yale machache aliyoshushiwa Nabii Adam mbele ya malaika, na malaika pia hawakuyajua mengine, kwa mujibu wa aya hiyo ya 31 kwenye Suratul Baqara. Kwa hiyo hii tofauti ya kutenganisha sasa hii dini, hii sekula, hili dunia, hii dini, yameanzaje? Lengo la sisi kushushwa duniani ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumeshushwa duniani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kuabudu, lengo kuu ni kuwa sisi ni Abdullah, sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa mtumwa huna muda maalum kwa sasa mtumwa, sasa hivi uko huru. Kwa hiyo asubuhi utakuwa mtumwa, mchana unachukua uhuru wako unaenda. Mtumwa ni 24/7, wewe ni kazi yako mpaka siku utakayopata uhuru. Na sisi Waislamu tunaamini hatuna uhuru hapa duniani, tumeletwa kama watumwa na mtumwa ni 24/7. Sasa imani yetu inatuambia tunajitahidi kuswali, kuja msikitini, kuja kama hivi kwenye mihadhara tofauti. Tunasahau kuwa tunapotoka hapa hatujamaliza utumwa wetu. Utumwa wako sio kwenye swala tu, unapokuwa njiani, unapokuwa nyumbani, unapokuwa unatafuta riziki, unapokuwa na mkeo, unapokuwa unacheza na mwanao, yote hayo bado wewe uko katika hali ya utumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa amali zako zote zile pia zina count mbele ya Mwenyezi Mungu. Kilugha, mtu anapokuwa anaabudu anaitwa abidun na mtumwa anaitwa abdun. Sisi mchanganyiko wote huu umekuja baina ya kutofautisha. Sasa unapokuwa abidun, yani wewe unapokuwa unaswali, unapokuwa umefunga, uko Makka, uko wapi, pale tu wewe ndio unafanya amali kwa ajili ya akhira yako. Unapotoka kwenye state ya abidun, unapokuwa abdun, sasa wewe tena kila unachokifanya wewe ni dunia yako hiyo, unapoteza muda wako, hamna chochote utakachopata, wala kwa Mungu huna chochote, unapoteza kila kitu unapokuwa mtumwa. Tuna haya mawili ni sawa sawa. Sasa hii abidun na abdun imekuja mpaka imezaa neno la kuwa hii ni dini, hii ni dunia. Napocheza na mwanangu, mtu anapokuwa eti ndo kawa shekhe sana, basi hachezi na mwanaye, hii mambo ya dunia hayo. Hii abdun, usisahau, wala tansa nasibaka mina dunya, usisahau upande wako wa dunia. Kwa hiyo mchanganyiko mzima huo imekuja, tunapotofautisha abidun na abdun, tunaweka ni vitu viwili tofauti, wakati ni jambo ni hilo hilo. Kuna muda wa kuwa abidun na kuna muda wa kuwa abdun. Swali utakavyoswali lazima ukakae na mkeo mwisho wa siku, lazima ukae na wanao, lazima ufanye discussion ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Kwa concept nzima hii tumeibadilisha kwa dini na dunia, sio secular na nini tena, imekuwa dini na dunia. Lakini hamna ilmu zote na mambo yote tunayofanya 24 hours za maisha yako zote ni za Mwenyezi Mungu.